Nataka IPM tuambie tutazitoa wapi hizo nguvu za kupata utajiri? Maana sisi ni maskini, tunatamani nguvu ya kupata utajiri. Umeandika kitabu kwamba nguvu za kupata utajiri. Nini zumuni na lengo la kitabu hiki? Je, kuna nguvu zozote ambazo zipo za kupata utajiri kinyume na kufanya kazi? Je, kuna kanuni zipi za kupata utajiri kinyume na kufanya kazi? Wahubiri wa Tanzania mmekuwa wahubiri wa ovyo sana. Si wote, lakini baadhi yenu mmekuwa wa ovyo sana. Watu wa Mungu, huduma zote ambazo zinawekwa ndani ya mtu ama ndani yako wewe unanisikiliza, lengo moja kubwa tu, watu waache dhambi, waache ubaya. Hivi nini maana ya injili nyie watu wa Mungu nyie? Mnakaa mnahubiri injili ambazo hazina maana yoyote kwenye maisha ya muumini au yoyote. Sasa nataka tuambie hizo nguvu hizo tutazipata wapi? Bwana asifiwe sana. Hizo nguvu za kupata utajiri ziko wapi hizo? Nikiyafungua maandiko hapa na kitabu chako hiki nadhani nitakivunja moja kwa moja. Ila sipendi kuongea sana. Nataka tu wewe pia mtuambie hizo nguvu za kupata utajiri na kitabu umeandika, hizo nguvu ziko wapi hizo? Nguvu yoyote ambayo utaitumia kwa ajili ya kutafuta utajiri nje na nguvu ya Mungu, wewe ni shetani, wewe ni pepo, wewe ni shetani aliyevaa mwili wa binadamu. Haya, Prophet IPM, nguvu za kupata utajiri. Sijui kwa nini wahubiri wengi sana Tanzania wamejikita kwenye kitengo kimoja wote. Kimoja tu. Yaani wote wanahubiri habari hii, habari moja. Wanahubiri tu kwa habari ya mafanikio, uchumi wako utaongezeka. Lakini hawaambii watu waache makosa. Watu wa Mungu, hakuna mbaraka wowote kwa mtu mdhambi. Hakuna amani kwa mwenye dhambi. Nyie mnakaa, utabarikiwa, njoo. Ni kweli kuna baraka. Kuna baraka ni kweli. Lakini nadhani kwamba cha ziada kuliko baraka ni mtu kuacha maovu na kukaa mbali na dhambi kabisa. Halafu amuishie Mungu. Sio mnajikita nyote kwenye kitengo kimoja kwamba mtapokea baraka. Fanya hivi, omba hivi, fanya hivi. Ni kweli ni saa yote ni sawa kuwafundisha watu. Lakini sasa hamwafugi waenda mbinguni, mnawafuga waenda jehanamu. Sasa kwa 100% kila muumini aliyoko kanisani katika nchi ya Tanzania, wengi wao kwa asilimia kubwa ni waenda jehanamu na sio waenda mbinguni. Mbingu ni ipi sasa? Tunakwenda mbinguni wapi sasa? Mbinguni wapi watu wa Mungu? Mnakaa tu mnajisumbua. Nenda mbinguni. Mbinguni ipi sasa mbona unaiendea? Hakuwazi Isaya kwamba nami nitafanya nchi mpya na mbingu mpya ambapo ndani yake hamtakuwa kilio wala huzuni yoyote. Bwana asifiwe sana. Tafsiri fupi ya mbingu na jehanamu ni moja tu. Ni moja tu, ni fupi sana, fupi sana, yani kwa fupi sana tu. Mbinguni ni furaha na jehanamu ni mateso. Jehanamu ni ubaya wowote. Bwana asifiwe sana. Ile hatukuelewi. Ni hivyo. Hiyo ndio tafsiri fupi ya mbinguni na jehanamu. Mbinguni ni joy, yani furaha. Mbingu ni furaha, ina stand for happiness. Jehanamu ni suffering, suffer. Yani mateso huko.
Hiyo ndio tafsiri fupi ya jehanamu na mbinguni. Na ndio maana ukiwa duniani hapa, ukiwa katika dhambi, unaishi jehanamu aliyakuwa bado hujafa, bado hujakwenda kwenye uhalisia wenyewe. Na ukiwa duniani hapo unatenda mema, wewe ni raia wa mbinguni, unaishi mbinguni kabla ya kwenda huko. Je, mnakaa tunakwenda mbinguni? Mzambi unakwenda mbinguni ya nani? Mzambi unakwenda wapi? Wanaokwenda mbinguni ni watu watakatifu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka mbinguni. Naam, ni Jerusalem mpya hiyo. Kitoka mbinguni. Inakwenda wapi hiyo? Utapata jibu unalo. Sasa Prophet IPM umetuandikia sisi maskini kitabu ambacho kitabu hicho umeandika baadhi ama nakala baadhi ndani yake kwa habari ya kupata utajiri. Yaani kitabu hiki kinatupa nguvu sisi ya kupata utajiri. Nguvu yoyote ambayo utapata utajiri kwayo nje na nguvu ya Mungu. Wewe nikwambie tu Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Sasa okay, sawa. Huo utajiri mwingine ambao tutaupata kupitia kitabu, kupitia kusoma vitabu, utatoka wapi huo? Paulo ako wazi kwamba asiyetumika na asile. Sasa hebu kwanza nikufungulie kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapa kwa haraka haraka tu. Tuone hizo nguvu za kupata utajiri tunazitoa wapi. Nguvu za utajiri watu wa Mungu hatuzitoi kwa kusoma vitabu vingi vingi sana hivyo. Hapana, hakuna kitu mfano wa hicho. Mnakaa tu tusome vitabu, wewe utabarikiwa. Na kuona kwenye ulimwengu wa roho, na kuona ni jitu la maana, na kuona una baraka nyingi sana. Hakuna baraka yoyote ambayo mnaipata, mnapotosha watu. Waambie tu watu kwanza. Kanuni ya kubarikiwa ni kuacha dhambi. Hiyo ndio pointi iliyopo. Je, mnakaa mnasema sijui. Hey, hey, mtabarikiwa. Hey, hey, hey. Haya. Hebu nikufunike kitabu kwanza cha Kumbukumbu la Torati. Ni kweli kitabu chako chaweza kikawa kina nguvu ya kutafuta utajiri kama nguvu hizo. Okay, Kumbukumbu la Torati 8:17 naanzia pale. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mikono yangu ndio ulionipatia utajiri huu. Nifuate kwa makini sana. Ndio wengine mnakaa mara tu mnapotoshwa, mnadanganywa ovyo. Hakuna utajiri mwingine. Nguvu awayo yoyote ambayo utapata utajiri kwazo, mimi nakwambia umekuwa ni mfu, umekuwa mfu. Nguvu ni nyingi sana ambazo zipo kwa ajili ya utajiri. Kuna Freemason, kuna uchawi, kuna vingine vyote. Lakini mbaya zaidi wachawi wenyewe ni maskini wa kutupwa. Kuna Freemason, kuna njia nyingi sana ambazo utapata utajiri kwazo. Sasa mnakaa mahala utajiri. Sikiza maandiko haya. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Bwana asifiwe sana. Kwamba hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono yangu ndio ulionipatia utajiri. Ni si kweli. Naam, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa maana hiyo, nguvu za kupata utajiri hatupati kutoka kwa kitabu awayo, kwa kitabu chochote. Nguvu za kupata utajiri tunazitoa kwa Mungu. Na kanuni ya kuwa tajiri, hakuna tajiri aliyeamka na kuwa tajiri. Kanuni ya kupata utajiri ni kufanya kazi. Usipofanya kazi utakufa maskini. Bwana asifiwe sana. Ni kweli huenda kuna njia za kupata utajiri humo kwenye kitabu hicho. Lakini kama njia hizo hazinyooki kwa Mungu hivi, hilo ni shimo. Hiyo ni njia iendayo jehanamu. Sasa tumeona kwamba Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Sasa hicho kingine kitabu cha nani cha IPM kimetoka wapi hicho? Yaani tu watu wa Mungu mnahubiri tu habari za kutoa, habari za kutoa, habari za kutoa, habari za kutoa.
Habari za mafanikio, injili ya baraka. Hebu tuangalie kwanza injili ya Yesu. Yesu alihubiri injili gani, watu wa Mungu? Kwamba tuige yeye, tumwige yeye huyo. Sasa kwa maana hiyo tumwige yeye, lazima tuige na matendo na ambavyo alifanya huko kwenye injili yake. Alifanya nini Yesu? Kwamba usilotaka kutendewa usimtendee na mwingine. Hiyo ndio injili ya Yesu sasa. Yohana anamwendea Herode kwa macho makavu kabisa, kwamba mfalme, ambacho unakifanya haukupasa kufanya haya, kumchukua ndugu, kumchukua mke wa ndugu yako Filipo. Mfalme umefanya vibaya. Hiyo ndio injili, watu wa Mungu. Nyinyi mnakaa tu mnahubiri habari ya sadaka, habari ya kutoa. Mnakaa tu ujinga ujinga mwingi sana tu ndio ambao mnahubiri. Kwamba umesamehewa dhambi zako zote, nenda kwa amani na wala usifanye dhambi tena. Huyo ndio Yesu. Huyo ndiye Yesu. Huyo ndiye Yesu mwenyewe. Yeye mnakaa sijui hey, toa, utabarikiwa, njoni. Naona baraka. Naona kuna mtu hapa. Haleluya, haleluya. Yaani visauti vikubwa sana. Haleluya. Naona kuna mtu hapa anakwenda kufanikiwa. Hapa na watu wa Mungu. Ni mtu gani ambaye anafanikiwa sasa kimaisha? Watu wengine bwana mnakaa mnajisumbua sumbua tu, mnajisumbua sumbua tu. Sumbua sumbua. Mimi usinitabirie habari ya baraka. Mimi usinitabirie habari za baraka na vingine vyote. Najua kanuni ya kubarikiwa kwa Mungu zipo nyingi sana. Nyingi sana. Lakini kubwa kuliko zote hizo ni utauwa, utakatifu. Bwana asifiwe sana. Na hata kama nitabarikiwa ama sitabarikiwa, niwe tajiri nisiwe tajiri, Bwana ajua mwenyewe. Mimi ambacho nakijua ni kuishi maisha matakatifu basi. Ndio pointi kubwa, asiyetumika na asile. Asiyefanya kazi asile. Kile kidogo ambacho nakiingiza hicho ndicho nitakachokila. Mimi sijisumbui nipate utajiri. Utajiri wa nini? Wa nini huo? Kubwa kuliko yote hayo ni kumjua Mungu sana. Kitabu cha Yeremia. Hebu nikufungue tu kwa uchache sana. Hapa nataka tu nifuate kwa makini afu ujifungue akili. Nyie ambao mnapenda sana injili za baraka nyie. Utabarikiwa, njoo. Wafu nyie. Sasa niende kwenye Yeremia 9:23. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Tajiri nyie, watu walio na nguvu nyie, mmefumbwa vinwa na Biblia kwamba aliye na fedha hizo, nguvu, heshima, utajiri huo, hiyo sio shida. Sio shida. Je, unamjua Mungu? Na uzima wa milele ndio huu. Yohana 17:3 pale. Ndio huu wa kujua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Na kama mnadanganywa sana huko mtandaoni kwa baraka na kujilia naiona injili ya maneno laini hiyo. Mimi nakwambia karama yoyote, huduma yoyote ambayo iko ndani yako, lengo ni moja tu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata mwili wa Kristo ujengwe. Wengine mnahubiri Kristo kwa hila, mnahubiri kwa faida zenu wenyewe, afu mnakaa kwamba eti Bwana asifiwe, tabarikiwa. Hakuna utajiri wowote, nguvu nyingine yote ambayo utatumia ili kupata utajiri nje na Mungu, unaelekea njia, unakimbilia njia iendayo kuzimu. Bwana asifiwe sana. Unakimbilia njia iendayo kuzimu.
Mnakaa mnasumbua sumbua mapepo hayo yanayosumbua. Afu mnakaa mnafanya vitu vingi sana vya ajabu ajabu. Bwana asifiwe sana. Sipendi kuongea sana. IPM. Huenda ni kweli kitabu hicho kina nguvu za kupata utajiri. Ni kweli, lakini injili yako haieleweki. Haieleweki. Sijui kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, hatukuelewi mzee. Umejikita wapi mzee? Nasema kijana mdogo ananiambia haya. Hakuna shida. Mimi ni kijana mdogo lakini mimi nikijuacho ni kwamba Mungu atembee na umri, Mungu angalii kimo, Mungu angalii miaka ya mtu. Mungu anaongea na yoyote. Kama aliongea na punda sambuse mimi. Bwana asifiwe sana. Sasa mnakaa mnasema vitu ajabu ajabu. Lengo kubwa ni kuacha dhambi nyie watu nyie. Wahubiri watu walioko Tanzania nyie wote ni matapeli nyie. Sababu itawezekana tu kila siku tu kuwatabiria watu tu habari ya mema, habari ya mema. Ni kweli. Hiyo ndio pointi kubwa. Lakini sasa hii wapi njia iliyo njema ambayo ni kubwa sana kuliko baraka hizo, utajiri huo? Bwana sifiwe sana. Mnakaa tu mtabarikiwa. Mtabarikiwa. Waambie kwanza watu waache dhambi, waache ubaya, waache kufanyana ubaya, alafu ndipo watakapobarikiwa. Maana kwenu kuna fitina na chuki nyingi sana. Kuna zinaa inatawala. Alafu nyie mnabariki watu eti. Mtabarikiwa nyie watu eti. IPM mtu wa Mungu na wengine wote nyie. Acheni kutapelisha watu, acheni utapeli, acheni kulaghai watu. Waambie watu ukweli kwamba hakuna amani kwa mtu mdhambi, asema Bwana. Injili ni nini watu wa Mungu? Injili imejikita sehemu moja tu. Watu waache dhambi, waache ubaya. Hiyo ndio habari ya mema. Mnakaa watu mtabarikiwa. Haya, watabarikiwa wao. La mimi nikijuacho ni kwamba hakuna amani kwa mtu mdhambi. Haya yote. Tunapata utajiri, Mungu ndiye ambaye anatupatia nguvu. Najua hiki kitabu cha nguvu za kupata utajiri. Maandiko kwa wazi kwamba maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa maana hiyo unapewa nguvu za kwenda kufanya kazi. Utajiri haukujilii ukiwa nyumbani, hautakufuata. Wewe ndiye ambao unautafuta utajiri. Akupae nguvu za kuupata utajiri. Unapewa nguvu za kufanya kazi. Nenda ufanye kazi, alafu utajiri utaupata kwa kazini na sio nyumbani. Kwamba naona simu yako utapokea fedha 10,000. Labda yale makaratasi ndio ambayo utapokea, lakini sio 10,000 ambayo hawajasumbukia kwa chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu wa Mungu nyinyi wengine ambao mnafuatilia fuatilia wahubiri mfano wa hao, hebu angalieni kwanza huyu mhubiri anakufaidisha nini? Na sio tu kwa sababu tu ya ushabiki nyie. Watu wa Mungu, injili sio ushabiki nyie, mashetani nyie. Injili sio ushabiki. Mtapotea nyie sana nyie, mtapotea. Yesu ako wazi kwamba mwapotea kwa kuwa mmeyajua maandiko, wala uwezo wa Mungu hamujui. Nyie mnakaa tu kwa sababu tu ya ushabiki tu ambao mnakalekalia ushabiki. Mimi wa kwangu ni IPM. Mashetani nyie wakubwa kabisa. Sipendi kuongea sana. Ukiona unapata utajiri, unafanikiwa nje na Mungu, hiyo ni njia ielekeayo jehanamu. Mwisho wake ni mchungu na kujitesa sana. Bora kuliko utajiri ni mtu kumjua Mungu na kumwishia Bwana aliye hai sana, aliye hai sana, yaani aliye hai sana, aliye juu sana, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Waebrania, ndiye Bwana wa milele atupae nguvu za kupata utajiri na sio vitabu hivyo. Neema na amani ziwe nanyi. Msichotwe, msidanganywe na mtu awaye yote. Lakini nyie kwa kuwa mnapenda sana mafanikio ya mwilini, basi unajua wahubiri watu wa Tanzania wanahubiri tu mafanikio ya mwilini, ni sawa, si mbaya, lakini nadhani roho ni bora kuliko mafanikio ya mwilini. Basi sipendi kuongea sana. Neema na amani ziwe nanyi. Amen.